Lakini kuna changamoto za fungus, kuna changamoto za hormone imbalance, kuna changamoto za PID.
Ukisema PID unamaanisha?
PID, pelvic inflammatory disease, ni maambukizi katika via vya uzazi.
Mhm.
Yeah. Lakini pia kuna mirija ya uzazi kuziba.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hapa tunagusa mfumo mzima wa uzazi kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume pia tunazungumzia mtu anapokuwa anashindwa kuperform vizuri lile tendo la ndoa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanasababisha au yanapelekea hii hali kutokea. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa ambayo tunaenda kujifunza leo.
Sawa, basi tuingize darasani na mimi nijifunze yani.
Yeah. Okay.
Mm.
Sasa tutaanza na changamoto za UTI. UTI hasa kwa wanawake. Hii ni changamoto ambayo inatokea sasa. Kwa sasa imekuwa ni changamoto ambayo ni sugu sana.
Mm.
Changamoto ya UTI inasababishwa na zipo sababu nyingi, lakini sababu kubwa ni usafi wa mtu binafsi. Yeah, tukizungumzia usafi wa mtu binafsi kunakuwa kuna wale bakteria ambao wanapatikana sehemu tofauti tofauti, inaweza ikawa ni chooni, vile ambavyo tunakuwa tunavitumia kila siku, lakini pia UTI inaweza ikawa inasababishwa na bakteria ambao kwa mfano wanawake ambao wanakuwa wanashare nguo wanaweza kuambukizana nao bakteria ya UTI.
Mhm. Ni nguo tu zozote ama nguo za ndani?
Nguo za ndani, kwa hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea UTI sugu.
Mhm.
Lakini mpaka inakuwa UTI sugu au UTI ya kujirudia rudia, ina maana huyu mtu huwa ana tabia ya kutumia sana dawa za kizungu.
Mhm.
Hizi dawa zinapokuwa ni za muda mrefu huwa inapelekea changamoto nyingine kutokea. Kama ushawahi kusikia UTI sugu inaweza kapelekea mtu kuwa na ugumba.
Aha.
Kwa nini?
Mm.
Mtu anapokuwa na changamoto kama hii ya UTI sugu, the way anavyotakiwa kutibu ni anatakiwa kutibu kuanzia chanzo cha tatizo, kuanzia usafi wake yeye mwenyewe binafsi.
Mm.
Lakini anatakiwa atumie cleanser kwa ajili ya kujisafisha. Sasa watu wengi sasa hivi mtu anatumia sabuni, ajui kama sabuni si salama katika sehemu za ukeni, ambayo anaweza akazalisha changamoto nyingine ya fungus.
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza UTI, kwa nini inajirudia rudia? Unatumia dawa za hospitalini. Dawa za hospitalini kazi yake ni kwenda kuua bakteria, inaua bakteria. Sio kwamba imalizi UTI, inamaliza.
Mm.
Lakini inaua bakteria nzuri, inaua bakteria baya. Kwa hiyo anakosa wale bakteria walinzi ambao wangetakiwa kupambana na hawa bakteria wapya ambao wangetakiwa wanaingia.
Kwa adui na askari wote wanauawa
Wote wanauawa kwa dawa za kizungu. Sasa hii inapelekea UTI kujirudia mara kwa mara, kwa sababu anapokuwa anarudi tena chooni anakuwa anapata bakteria wapya.
kwa sababu askari hamna.
Askari hamna wa kulinda hao bakteria, wa kulinda, wa kupambana na hao bakteria wapya.
Mhm.
Kwa hiyo hii inapelekea UTI sugu kutokea, ambayo baadaye sasa inakuja kuzalisha changamoto nyingine ambayo ni ya fungus.
Mhm.
Ya, ambayo fungus mara nyingi huwa utakuta mtu anapata miwasho katika sehemu za uke. Sasa kwa nini fungus inakuwa sugu au kwa nini mtu anapata miwasho ambayo miwasho isioisha? Hii inatokea kwa sababu kwanza inaweza kuwa umepata changamoto ya muda mrefu ya UTI bila kuitibu, ikakupelekea bakteria na kupelekea ile miwasho.
Mhm.
Lakini ile miwasho ya fungus mara nyingi kama ikiwa ya muda mrefu isipotibika, ina maana inaweza kushambulia via vya uzazi.
Mhm.
Sawa? Ina maana ikishashambulia via vya uzazi, kuna watu ambao huwa wanatoa ile uchafu wa uchafu mweupe.
Mhm. Mhm.
Kuna ule uchafu wa fungus na uchafu wa PID. Sawa?
Tofauti yake ikoje?
Uchafu wa fungus ni uchafu ambao huwa haunuki, unatoka mweupe lakini hauna madhara yoyote. Sawa?
Mhm.
Lakini uchafu wa PID ni ule uchafu ambao kwanza PID ni pelvic inflammatory disease, nielezee pia moja kwa moja.
Mm.
Ni ugonjwa ambao unatokana na maambukizi mbalimbali.
Mm.
Sawa? Kwa maambukizi yanaweza kuwa mwanaume ametoka naye huko akaja akafanya naye tendo la ndoa akamwambukiza.
Mm.
Lakini pia maambukizi katika via vya uzazi inaweza ikashambulia via vya uzazi, mtu kupata mtoto ikawa ni shida, au mimba inakaa mwezi wa kwanza, pili, tatu inatoka.
Mm.
Lakini uchafu, utofauti ambao tulikuwa tunazungumzia wa fungus na PID, uchafu wa PID huwa unatoa harufu, unanuka, lakini uchafu wa fungus hautoi harufu yoyote.
Mm. Lakini madhara yako pale pale.
Na madhara yako pale pale, kwa sababu huu uchafu unakuwa hawa ni bakteria, kumbuka pia.
Mm.
Ndio hawa wanakuja kushambulia via vya uzazi. Unashangaa changamoto, ukija kupata changamoto ya PID unashangaa changamoto inakuwa kubwa sana. Siku hizi watu mpaka wanakufa kutokana na changamoto ya PID.
Mhm. Ase.
Sasa hizi changamoto sasa tukizungumzia fungus, mtu anatakiwa atumie tiba ambayo ni sahihi, ambayo itaenda kwanza kutoa ule uchafu wote.
Mm.
Uchafu wote ukishatoka kwenye vile via vya uzazi, hiyo ni external sasa nje tunazungumzia, si ndio?
Mhm. Mm.
Anatakiwa atumie dawa na ya ndani pia ambayo itaenda kutoa zile abnormal cells zote na kusafisha mirija ya uzazi.
Mm.
Hiyo ndio tiba. Ina maana kuna tiba mbili, kuna cleanser ambayo kazi yake ni kusafisha, lakini kuna ya ndani ambayo kazi yake ni kwenda kutoa abnormal cell na kufanya mirija ya uzazi ikae sawa.
Mm.
Kwa hapa nimezungumzia vitu viwili, fungus pamoja na PID, lakini mtazamaji ujue kuwa pia fungus na PID ni vitu viwili tofauti, lakini kama fungus ikikaa muda mrefu pia ni changamoto.
Okay.
Yeah.
Na umezungumza kuhusiana na dawa hapo, na ninyi mnatoa dawa.
Yeah.
Umesema kuna dawa ya kusafisha, kuna dawa hiyo ya kusafisha ni kwamba inakuwaje?
Ni cleanser.
Ni kwamba zote unakunywa ila inaenda kusafisha au inakuwaje?
No.
Tufafanulie hapo.
Hii ni unakuwa unatumia nje. Ni ambao una place ukeni.
Ya kupaka au una kuinject?
No. Una place ukeni. Lengo ni kwenda kufanya ule uchafu ambao uko ndani utolewe wote.
Aha.
Sawa, unasafishwa. Lakini utumie dozi ya ndani kwa sababu changamoto haipo nje.
Mm.
Changamoto ipo ndani.
Ndani.
Kwa hiyo lengo ni kwenda kufanya zile abnormal cells zote. Hii dawa hataki kutumia mtu ambaye ana mimba.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lengo ni kwenda kutoa zile abnormal cells zote. Ikisema abnormal cell, hata mtoto akiwa tumboni ni abnormal.
Okay. Kwa kama mtu ni mjamzito akifanyiwa hiyo inatoka.
Yeah, kwa hiyo kama mtu ana mimba aweze akatumia, lakini mtoto ni abnormal kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hii kazi yake ni kwenda kusafisha ile mirija ya uzazi pamoja na kutoa hizo abnormal cells zote.
Mhm.
Lengo ule mfumo wa uzazi ukakae sawa, kwa sababu inaenda kudeal na seli nyeupe. Kwa sababu paka mwanamke anakuwa anapata magonjwa kama haya, huwa seli nyeupe ndo zinashambuliwa sana.
Okay.
Lakini magonjwa haya UTI sugu, fungus, PID zinaweza zikasababisha changamoto kama hormone imbalance, mtu kaona period yako haiendi vizuri, si ndio?
Mm.
Lakini pia unaweza ukaona changamoto kama period haiendi vizuri, lakini unaweza ukaona zile siku, yani siku zako zinakuwa hazieleweki, ndio hiyo period haiendi vizuri.
Mm.
Lakini hormone imbalance pia inaweza ikapelekea masuala ya uvimbe.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo sisi tuna tiba ambayo inatibu uvimbe bila upasuaji.
Aha.
Yeah, inatibu kabisa uvimbe bila.
Inakuwa inafanyaje hiyo?
Kazi yake ni kwenda kuyayusha zile vimbe taratibu taratibu. Kwa hiyo anatumia mwezi mmoja mpaka miezi miwili.
Mhm.
Yeah, inatibu kabisa uvimbe bila upasuaji. Ni nzuri sana, lakini hormone imbalance inaweza kuwa na sababu nyingi pia.
Mm.
Yeah. Hormone imbalance sana sana inasababishwa na sana sana ni vyakula ambavyo tunakuwa tunakula. Sasa hivi watoto wa miaka 18, 21 anakuta na uvimbe. Kwa nini ana uvimbe? Mtoto kuanzia miaka 13, 12 anakula chipsi sana.
Aha.
Vyakula ambavyo si salama kiafya. Kwa hiyo hii huwa inampelekea zile homoni zake kutokubalance vizuri.
Mm.
Kuna hizi tabia ikifika kipindi cha period, mtu anakwambia napata maumivu kwenye kiunoni au kwenye kitovu.
Mm. Mm.
Hii si hali salama, lakini wazazi nao washamezesha watoto kuwa hii haina shida, ni hali ya kawaida, huwa inatokea.
Ni hali ya kawaida, itaisha.
Sasa wajue enzi zao walikuwa angalau kidogo wanapata vyakula ambavyo ni natural, lakini sasa hivi ni tofauti. Ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi kupata watoto inakuwa ni shida.
Mm.
Sasa hivi unaweza kukuta mtoto mdogo kupata, yani mtu wa miaka 22 anatafuta mtoto, yani kupata mimba imekuwa ni shida.
Mm. Na hapati. Mm.
Kutokana na nini? Hizi hali alikuwa anaziona ni za kawaida. Mtu wa miaka 22 anakwambia mimi na uvimbe, na ana vimbe kwenye kizazi. Yote ni nini?
Mm.
Vya lifestyle, vyakula ambavyo anakuwa anakula, lakini kile kipindi cha period anapata maumivu makali, wanachukulia vitu vya kawaida, kumbe ni ile mirija inakuwa ina construct pale, ile damu inafosiwa kutoka.
Mm.
Sijui hapo, sijui umeelewa.
Mhm.
Kwa hiyo ikifosiwa kutoka mtu ndo anapata maumivu. Sasa hicho kitendo hakitakiwi, mtu ile inatakiwa itoke yenyewe, sio mirija ianze kuconstruct pale upate maumivu.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm. Kwa hiyo maumivu kumbe yanasababishwa na hiyo kitu.
Inasababishwa na hiyo kitu. Kwa hiyo ni vyema sana ukishaona dalili za hormone imbalance, ukiona kipindi nani siku zako haziendi vizuri, unapata maumivu chini ya kitovu, maumivu ya kiuno, jitahidi sana uwahi tiba mapema. Lakini pia kwa watu ambao mna tabia kutumia dawa za kizungu mara kwa mara si nzuri pia, kwa sababu unaweza ukaharibu pia mfumo wako.
Kwa mtu ambaye tayari ameshaharibikiwa, kuna uwezekano akapona akarudi kwenye hali ya kawaida?
Ya, kwa sababu tiba zinaenda kugenerate seli mpya mwilini, haziendi kustimulate. Kuna utofauti wa hivyo vitu. Tiba zetu sisi zinaenda kutengeneza seli mpya mwilini.
Unaposema kustimulate unamaanisha ni dawa za namna gani?
I mean kuwa kuna dawa nyingi ambazo tunakuwa tunatumia au watu wanakuwa wanatumia.
Au ndo tuseme kama dawa za zima moto?
Huwa zina tabia, mtu anatumia dawa, kwa mfano UTI, mtu anaumwa UTI leo, anaenda hospitalini anapewa dawa au pharmacy anapewa dawa zile za UTI, anatumia, baada ya mwezi mmoja miwili anarudia tena, yani inakuwa ni ile UTI ya kujirudia rudia.
Mm. Mm.
Sasa hii sio nzuri, ambayo itakuja kuzalisha hizi changamoto nyingine zote yeah.
Mm. Mm.
Lakini kuna changamoto za mirija ya uzazi kuziba. Hii nayo pia tuna tiba nzuri kwa ajili ya kuzibua hiyo mirija ya uzazi.
Mm.
Ndio.
Sawa, hapo umetuchambulia kwa kiwango kikubwa sana upande wa mwanamke.
Ndio.
Ehe. Sasa hebu tuingie kwa mwanaume.
Kwa wanaume kunakuwa kuna sababu kama sio tatu nne ambazo zinaweza zikapelekea changamoto kutokea.
Mm.
Kwanza changamoto ya no, kwanza kukosa mtoto, lakini pia kwenye kuperform vizuri, lakini kwenye hali kuna hali nyingi tofauti tofauti.
Changamoto ya kukosa mtoto. Mhm. Mm.
Kila mwanaume ambaye atakuwa anakuelezea hizi changamoto anakuwa na zile sababu zake.
Mm.
Mimi nafanya hivi lakini kisha na labda mimi nakuwa nafanya, lakini ndani ya dakika moja nimemaliza na siwezi kurudia mpaka kesho yake.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini kuna mwingine anakuambia naenda, lakini naenda sana simalizi.
Mm.
Umeona? Kuna mwingine atakwambia yote hayo ni matatizo.
Yote ni matatizo haya. Anayewahi, anayechelewa sana, yote ni majanga.
Yote ni matatizo. Kuna mtu anakuambia mimi naenda nusu saa.
Mm.
Yaani naenda hata nusu saa, yani mpaka namchosha mwanamke.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Hizi nazo ni changamoto ambazo zinatokea watu wengi.
Mm.
Lakini pia kwenye wanawake nilisahau kuongea kitu kimoja. Kuna wanawake ambao wanapata maumivu wakati wa tendo la ndoa.
Matendo. Mhm.
Hizi zote zinasababishwa na hizo ni side effects ambazo zinatokana na hizo changamoto ambazo ni zile za fungus. Mtu unakuta mwanamke hata hamu ya tendo la ndoa hapati.
Mm.
Hizi nazo ni changamoto, lakini pia ni moja kati ya kisaikolojia ambazo zinaweza zikamdhoofisha mwanaume kuona mbona kama huwa sifanyagi vizuri au performance yangu ipo ndogo, ipo hivyo.
Mm.
Lakini pia kwa wanaume zipo sababu kama sio 4 5 ambazo zinaweza zikapelekea mwanaume kutokuperform vizuri.
Mhm. Hebu tushushie huo mkeka hapo.
Changamoto ya kwanza ni hii inatokea sana vijana ambao wanafanya masturbation.
Mhm.
Hii kwa vijana ambao wanafanya masturbation kuna ile misuli ambayo inakuwa inasinyaa.
Mm. Mm.
Ya, sasa inatakiwa irutubishwe irudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mm.
Unipata hapo. Lakini kuna watu ambao wana changamoto ya pressure.
Mm.
Watu ambao wana changamoto ya pressure, ina maana damu inakuwa high flow vizuri kwenye ile mishipa ya damu.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo ikitokea hali kama hii, mtu hata ile performance inakuwa ni ngumu kufanyika.
Mm.
Lakini watu ambao wana kisukari, asili mtu akishakuwa tu na kisukari, kwanza anakuwa na upungufu wa kinga mwilini, lakini pia damu inakuwa ni nzito. Kwa hiyo katika kuperform ili tendo inakuwa ni changamoto.
Okay.
Lakini pia kuna watu ambao labda ni tuseme ni madereva.
Mm. Mm.
Lifestyle, na tukizungumzia lifestyle ndio hao madereva sasa.
Kaa kwenye kiti muda mrefu.
Anakaa kwenye kiti muda mrefu, mabodaboda, wanakaa sana kwenye vyombo vya moto.
Mm.
Hii mara nyingi huwa pia ina baada ya muda fulani, miaka 40, 35, huwa performance yao nao pia inapungua.
Inashuka.
Naona ile hali imepungua, ile hamu imepungua. Lakini pia kuna magonjwa kama bawasiri pia inaweza ikapelekea ule upungufu wa tendo la ndoa kupungua.
Bawasiri tumewahi kuizungumza hapa kwamba ni kutoka kwa kinyama fulani.
Ya, tushazungumzia.
Sasa ina uhusiano gani na kumpunguzia mtu nguvu?
Ina uhusiano wake.
Mm.
Kuna tuseme kuna nini katika kile kinyama kile,
Mhm.
kuna uhusiano ambao upo ambao inakuja mpaka kwenye.